Shule ya Msingi Tegeta A iliyopo katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam inakabiliwa na tatizo la uchache wa vyumba vya madarasa na upungufu wa madawati, hatua ambayo imesababisha mlundikano wa wanafunzi kwenye vyumba vilivyopo, huku baadhi yao wakiketi sakafuni wakati wa masomo. Marieta Msembele ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Nyanda Malagila amesema mazingira yanayokabili shule yake sio rafiki kwa wanafunzi na yanaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya hewa kutokana na msongamano uliopo madarasani. Channel 10 imeshuhudia hali hiyo ambapo chumba kimoja cha darasa likiwa na wanafunzi takribani 200, hatua ambayo inawatia vigumu walimu kufuatilia maendeleo ya wanafunzi wao. Sheria ya elimu nchini inahitaji chumba kimoja cha darasa kutumiwa na wanafunzi kati ya 40 hadi 45.
Katika kukabiliana na hizo changamoto ni kwamba utoaji wa elimu katika shule yetu uko katika mazingira ambayo si salama sana au si rafiki kwa mtoto kwa ajili ya kujifunza kama taaluma, lakini pia hata kiafya. Zaidi ya wanafunzi 200 kukaa ndani ya chumba kimoja cha darasa si mazingira salama sana kiafya, kwani hapo magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa ambayo watoto na walimu pia wanaweza wakaambukizana.
Kuhusiana na mikakati ya shule hiyo kujikwamua na mazingira hayo, Mwalimu Malagila ameeleza kuwa miongoni ni kuitisha vikao mbalimbali vya wazazi kwa kushirikiana na serikali ya mtaa ili kuhamasisha michango ya ujenzi na kuongeza vyumba vya madarasa na kupunguza tatizo la upungufu wa madawati. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni Marieta Msembele wa Channel 10.